Dhidi ya Azam Football Club. Ni mechi nyingine ambayo tunakwenda kuishuhudia kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba baada ya suluhu ambayo ilipatikana uwanja wa Azam Complex Chamazi. Sasa ni zamu ya Pamba kuwa wenyeji na wanawakaribisha matajiri wa Chamazi. Hao ni matunda kwa Azam FC, lakini Pamba wakiongozwa na kipa wao Yona Amos. Mwamuzi ni Gilbert Mrina. Kikosi cha Pamba, mabadiliko ni wachezaji watatu kutoka kile ambacho kilishinda bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kikosi cha ushindi huwa hakina mabadiliko, ndivyo ambavyo Rashid Taus wa Azam FC ameingia vile vile. Game on, ndivyo ambavyo unaweza kusema. Azam FC wakituanzishia mchezo kwa dakika 45 za kwanza dhidi ya wenyeji wao Pamba Jiji. Tena mpira kwenye njia, Mwashinga, Momani, Kenneth Kunambi KK, mimi na cross ndani kwenye nafasi, weka header ile mpira ambao anakamata Mohamed Mustafa. Ilikuwa ni cross nzuri sana Kenneth Kunambi, na ukajibiwa kwa kichwa vyema kabisa. Kenneth Kunambi anamimina cross ndani kwenda kile mpira ambao anagusa ule Saleh Abdallah, weka nyingine, anakamata Mohamed Mustafa. Bado yupo na mali, anaitenga juu kwa Idi Suleiman. Idi Nado anaweka cross nyingine ndani huko, anakataa Nasol Sadun. Save nzuri sana ile mpira ambao unaondoshwa kwenye hatari na Pamba. Sila anaipokea Faisal, kataa, unaondoshwa. Adolf Mtasingwa pitisha pasi nzuri tena juu kwa Sila, naondosha Yona Amos. Haya, wanaondoka kwenye nafasi, anatengwa tena, anauchopu ule mpira ndani kwa Mohamed Mustafa, anatoka na kutoa mpira nje, anaambiwa ni kona. Iliwekwa akiwa onside Habib Kiombo, lakini anafanya save ya maana mno, save yenye thamani kubwa kwa Azam FC Mohamed Mustafa. Lakini namna ambavyo Nasor Sadun alikutana na pochi lile Kariakoo, lakini alikataa Amos Yona. Msaada wake ni Faisal Salum. Fei ajaribu Faisal anakwenda nje. Msaada wake ni Faisal Salum. Fei ajaribu Faisal anakwenda nje. Aliwekewa pasi nzuri sana Faisal Salum kwa mguu wa kushoto, weza kunyosha ule, zungusha ule mpira juu juu ndani kwenye nafasi, anakataa Yoro Diaby. Madeleke Samson, Shasiri na Imana amenyanyua tena mpira mrefu ndani huko, anakamata Mohamed, anafanikiwa kuondoka. Saleh Abdallah bado kuna mpira, Saleh Abdallah anapunguza. Saleh Abdallah anaambiwa ni foul kwa Yoro Diaby. Amesharusha namna ambavyo alikuwa anaondoka Salehe Abdallah. Tazama kwenda kugonga miguu ya Yoro Diaby hapo, alishamwacha Landry Zuzu. Yoro Diaby ambaye alikwenda kukaa mbele aliguswa na miguu ya Salehe Abdallah. Hii ndo alivyoondoka Salehe Abdallah, licha kuweka mpira kwenye net, lakini bado alicheza foul kwa Yoro Diaby. Filimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza kuimarisha timu yao. Tayari Mugi imekwisha anza kukamilisha dakika 45 za pili. Pamba Jiji dhidi ya Azam FC. Tutakuwa wote mpaka mwisho wa mchezo, ikiweka cross ndani. Jibril Sila tafuta njia kuondoka, Sila bado yuko nayo, rejesha mpira we kwa Nasor Sadun, mesuso pass tena kwa Chilambo, Nathaniel mimi na cross na Sila nakataliwa na Yona Amos. Yupo chini mlinzi wa kushoto Sherif Ibrahim, ni yeye mwenyewe wala hakuguswa, sina shaka ni msuli. Jaribu kuchekecha kutafuta njia Idi mimi na cross nyingine ndani huku, anakamata Yona mpira ambao unamtoka, Imechezwa foul kwa Yona Amos, kwa mlinda mlango wa zamani wa Tanzania Prisons. Cross ile nzuri takukamata mpira ukatoka kwenye mikono yake na akachezewa vibaya. Yoro Diaby anaondosha mpira, anajaribu mpira ambao unakwenda nje, mpira ambao umekwenda nje, liingilia mpira wa Abdullahi Kamara na Christopher Uchum. Nasor Saduni anafanikiwa kugeuka, anaweka pasi nyingine, Faisal kamata ule mpira, yupo kwenye nafasi nzuri. Faisal Salum alipambana Nasor Sadun akaweka pasi ndani, Faisal Salum kwenye kukandamiza pale pale aliposimama Yona Bui. Lakini pia msemaji wa Azam FC, mkuu wa idara ya habari Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Hapa sina shaka kila upande ukipiga dua inayomhusu. Zabona Mayombya anaingiza cross kwa mguu wa kulia juu juu ndani, Tigis anawaiwa na Mohamed Abdallah Salehe anajaribu, Abdallah kataa ile. Abdallah Salehe alimwacha kwanza Zidane Sereri akapiga licha kuzungukwa na wachezaji wa Azam FC, hata hivyo ni off target. Abdullahi Kamara inaingizwa cross ndani, Salehe Abdallah tena gonga kichwa, mpira bwana kwenda nje na goal kick. Salehe Abdallah gusa mpira kwa kichwa, umekwenda nje, off target nyingine kwa upande wake. Zabona Mayombya, Zabona Mayombya bali kabisa, anyanyua mpira ndani kule, gonga kichwa kwa Tigis kwenye nafasi. Abdullahi shindwa kufanya kitu, anakaa vyema James Akaminko. Sadun anacheza moja kwa Yoro Diaby, wakati unatoka ule mpira aliugusa kwa kichwa akiwa onside Abdullahi Kamara. Wachezaji wawili Deus Kaseke na Abal Kasim, subiri kuona kama anaweza kuwa na tija yoyote kwa muda ambao umesalia. Ameanzishiwa mpira Zabona, mpira ambao unapitishwa kwa Kamara. Landry Zuzu anatoa mpira nje. Abdul Suleiman Sopu ataingia. Haya, kwenye nafasi inawekwa ndani kule. First touch ya mpira kwa Deus Kaseke ni first touch ambayo inakwenda kubadilisha scoreboard kwa upande wa Pamba Jiji. Deus Kaseke Mwaisa anaopeleka kati matajiri wa Chamazi, anaopeleka kati ya Azam FC, anaifanya kazi nzuri na shangwe la wanatipi Lindanda linanyanyuka kweli kweli. Wanakwamisha mpira kwenye net, mpira ambao ulirushwa, alikutana nao akaekewa Zabona Mayombya, akapewa tena Kamara, akaitoa kwa nje. Deus Kaseke anainyonga kule ambako ni ngumu kweli kweli kwa Mohamed Mustafa kwenda. Pamba bao lilikuwa kwenye bench, na sasa Fred Felix Minziro anaona super sub imekwenda kufanya kazi. Faisal atakiwa kufanya kazi kubwa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Aka cross ndani kwenye nafasi, ule mpira ambao unapita, ajaribu Mtasingwa Diao, kamata Yona Amos. Abdullahi Kamara ameipeleka mali pembeni kwa Zabona Mayombya. Zabona Mayombya, Zabona Machela ingie ndani. Shangwe na nyuso za furaha kwa mashabiki. Naingizwa pasi ndefu ile, Yona Amos anakamata huo mpira na anaenda nao chini. Kipato huleta majivuno. Faisal zungusha ule mpira juu juu ndani kwenye nafasi, anaupita pale pale na kwa mkono ule. Yona Amos anaondosha Deus Kaseke, unatoka nje, mpira ambao anakwenda kurusha Nathaniel Chilambo. Ni full time.
Salia Mwanza, hatimaye shangwe likiwa kubwa kweli kweli kupamba. Pointi 3 muhimu sana kwao. Ni full time, Pamba Jiji FC 1, Azam FC 0.